Hii ni PPTV habari.
Ya mkoa wa Tabora tuna miradi miwili. Mradi mmoja unaitwa Ndala ambao uko wilaya ya Nzega, una kata tatu na vijiji 11, lakini mradi mwingine unaitwa Lutende ambao uko wilaya ya Uyui ndani ya mkoa wa Tabora, una kata moja ya Lutende yenye vijiji 4. Shirika la World Vision tumekuwa na kipaumbele kikubwa kwenye ustawi wa mtoto, na kwa miaka mitatu tumekuwa na kipaumbele cha mambo ya lishe, lakini pia kuwaongezea ujasiri na nguvu wa mama ili waweze kujitegemea na kuwa nao washiriki wazuri kwenye kufanya maamuzi ya familia na katika jamii. Tuliyofanya katika miaka miwili, tumeweza kufundisha vikundi lishe vitatu ndani ya mradi wetu, lakini pia kwenye swala zima la kupinga ukatili hususan watoto. Watoto wengi sasa hawapati chakula mashuleni na imekuwa tabu sana. Kwa mwaka uliopita sisi shirika la World Vision tuna shule jumla ya shule 17, kwa maana tunapofanya kazi wilaya ya Nzega na wilaya ya Uyui. Katika shule 17 tumegawa mbegu zifuatazo: mbegu za viazi lishe 545,000 kwa mwaka jana, lakini tukagawa mbegu za mahindi lishe jumla ya kilo 340. Kwa mwaka huu pia tunaendelea na zoezi la kugawa mbegu za viazi lishe pamoja na mahindi lishe. Jumla ya viazi lishe vitakapogawiwa ni 566,000, na mahindi tunategemea kugawa ambayo imeshaanza kugawiwa na mengine yamepandwa ni kilo 220. Lakini pia kwenye swala hilo hilo la kulinda usalama wa watoto tuna vyandarua 1161 ambavyo na vyenyewe kwa wiki ijayo vinaanza kugawiwa. Na hapa mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna vijana ambao wamefundishwa mafunzo ya haki za watoto, wana mwalimu wao na wao watazungumza machache, lakini tuna kikundi cha wamama kuwakilisha vikundi vingi ambavyo tunavyo vya kuweka na kukopa, nao watazungumza. Tuna kikundi kimoja cha lishe, nao naomba kwa ridhaa yako wazungumze, waone jinsi shirika la World Vision linavyofanya kazi nao. Karibu vijana.